Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeanzisha tathmini ya kubaini hatari ya ufisadi kwa serikali ya kaunti ya Siaya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo, kamishna wa EACC Daktari Cecilia Mutuku amesema tathmini hilo halitapitisha upelelezi ambao unaendelea kuhusu ubadhirifu wa kifedha ndani ya taasisi hiyo.
The launch, they'll speak last.
Kamishna wa EACC Daktari Cecilia Mutuku amezindua zoezi la kuwavua wafisadi chini ya uchunguzi unaohusika na ubadhirifu wa fedha ndani ya taasisi hiyo ya kaunti ya Siaya.
Through the CRS, we have noted weaknesses, we have noted loopholes, and we have noted opportunities for improvement. And when this is identified, we find that we are able to identify areas of unethical practices, which leads to pilferage, theft, wastage of public resources, and also denying our public the much desired services.
Zoezi hilo linalenga kuhakikisha kuwa mbinu mwafaka za kuimarisha utawala bora na uwajibikaji zimewekwa ili kuwawezesha wakazi wa Siaya kupata maendeleo bora zaidi kutoka kwa serikali ya ugatuzi.
Corruption prevention that the Commission, in partnership with Siaya County, is undertaking the corruption risk assessment exercise. After the corruption risk assessment exercise, the recommendations will be made with a view of enhancing service delivery and seal any identified loopholes identified in the course of the examination.
Daktari Mutuku amesema maafisa wa umma na serikali wanatarajiwa kushikilia maadili ya kitaifa na kanuni za utawala jinsi inavyohitajika katika katiba.
As we have said, we are not coming to investigate, we are just coming to partner in the preventive arm. Allow me to mention that the assessments have been a continuous engagement with the county governments. And in the past, we have done in 24 counties. We are proud to report that in 2021, the Senate acknowledged that counties which are implementing recommendations from previous assessments by EACC, that they are setting strong work systems.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, gavana wa Siaya James Orengo aliwahakikishia maafisa wa kukabiliana na ufisadi EACC kwamba watawapa nafasi na usaidizi wa hali ya juu kutoka kwa timu yake.
The documentation and information gathered in the course of this exercise will be handled with utmost confidentiality. The officers we have identified to undertake this exercise have been fully briefed, and I'm very confident of their competence, their professionalism, and capability to undertake this assignment successfully.
Therefore, I want to assure you that I value prevention. As Cecilia said earlier on, prevention is better than cure. And I hope at the end of the exercise, when you make your report, you are going to identify loopholes, if any. You are going to identify opportunistic practices that make it possible for breach of matters integrity and good governance.
Amelitaka shirika la kupambana na ufisadi pia kutazama ripoti ya ukaguzi maalum iliyotolewa hivi majuzi na timu inayoongozwa na aliyekuwa mkaguzi mkuu wa hesabu Edward Ouko, iliyodokeza mianya ambayo imesababisha kaunti kupoteza mabilioni ya fedha. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.